Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kwenye elimu ya nchi hii primary, Dr. Mwinyi anaingia chekechea tulikuwa tuna skuli 35 tu pre primary. Sasa hivi tuna skuli zaidi ya 62. Lakini shule za msingi tulikuwa tuna shule 2093. Sasa hivi tuna shule takriban 3000 pamoja na 280. Lakini ufaulu katika sekondari mwaka juzi kabla Dr. Mwinyi hajaingia kwenye nafasi ya uongozi tulikuwa kidato cha 4 tuko asilimia 55. Sasa hivi tuko asilimia 50, tuko asilimia ngapi? 89. Lakini kwenye sekondari kwa maana form 6 tulikuwa asilimia 90. Sasa hivi tumefika asilimia 99.9. Maana yake nini? Maana yake Dr. Mwinyi ameimarisha misingi ya elimu, kwa maana miundombinu ya elimu, kwa maana ya majengo, kwa maana vifaa vya kufundishia, kwa maana ya walimu, kwa maana elimu bora. Na ndio maana ufaulu wa Zanzibar umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hakuna taifa linaloendelea watu wake kama hawajaelimika.
Jukumu la serikali ni kukuhakikisha unapata mazingira bora ya kupata riziki yako. Mazingira bora unapata vipi? Kwanza kwa elimu, ya pili kwa afya yako, ya tatu usafiri wa kwenda kutafuta chajio chako, cha nne miundombinu rafiki ya kuhakikisha masuala ya miundombinu, iwe bandari iwe airport, namna kufikisha mizigo kupata vizuri, lakini mwishowe kuwa na mazingira rafiki ya kufanya biashara. Haya yote yametekelezwa katika serikali hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni majukumu yetu sisi jamani, ni muhimu sana. Kuna watu wanapeleka dhana potofu na kuambia watu kwa serikali hii haijaitendea haki. Lazima ifike sehemu, lazima ifike sehemu na sisi nyoyo zetu na nafsi zetu tujisute kwa jamani, ndiyo ubaya, lakini kama kwa ubaya huu basi uzuri huo haupo.
Vijana wenzetu katika maeneo yetu yote ambayo tunaishi wajitokeze katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ya udiwani, uwakilishi na ubunge. Na sisi kama viongozi kutoka kwenye jumuiya hizi za vijana ambazo tunasimamia vijana wenzetu, na sisi tunaingia kwenye vikao vya kitaifa kwa ajili ya kuwakilisha vijana wenzetu. Tunawaahidi kwamba tutawatetea vijana wenzetu ili tuwe na namba kubwa katika ngazi ya maamuzi ya vijana. Tuna kama tunavyojua kwamba uchaguzi mkuu 2025 yani utakuwa ni uchaguzi wa aina yake kwa matukio, lakini utakuwa uchaguzi wa aina yake kwa rika kubwa ambalo linashiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo ikiwa sisi tunaenda kuchagua wazee tu peke yake, hiyo itapelekea mpaka cabinet zitakazoteuliwa baada ya uchaguzi zitakuwa ni cabinet za wazee, ambazo cabinet za wazee mawazo ya vijana yatakuwa machache. Yakiwa machache, tunaweza tukawa tusieleweke baadaye.
Jina uliandika? Ah, sasa.
Lakini tukiingiza nguvu mpya vijana kama wenzetu kina Taufiki yao wakitusemea sisi, manake akisema huyu kaingia kwenye vichwa vyetu sisi. Lakini tukichagua watu wenye miaka kuanzia 80 na 90 huko tukianza kuachia majimbo, hii inaweza ikatuathiri sana kwa miaka jinsi inavyoenda na mabadiliko ya taifa letu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV.